Tembea na Yesu naona, kutembea na Yesu naona.
Kitabu cha Samueli mlango, nimeona ni tuongoze na kichwa kinachosema heshimu thamani ya wito wako. Heshimu, heshimu. Anapakwa mafuta ya kifalme. Mtu ambaye alikuwa mtafuta punda anapakwa mafuta ya kinini?
Ya kifalme.
Kifalme, kwamba ndio sasa atakuwa mfalme wa taifa la Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, ningesema hivi pamoja na utasoma mistari hiyo mingi, ni kwamba ndivyo nimesema hivi, heshimu thamani ya wito wako. Sauli ni mtu ambaye hakutegemea katika maisha yake wala hakuwahi kujiandaa. Sauli ni mtu ambaye hakuwahi kupiga kampeni kama wanasiasa wanaopiga kampeni, nipeni ubunge, nipeni udiwani, nipeni urais, nipeni nini. Hakuwahi kufanya hivyo Sauli, lakini amepata neema ya namna hiyo kwamba sasa ndiye atakuwa kiongozi au mfalme wa taifa la Israeli. Kutoka katika hali ya kutafuta punda amekuwa sasa anatamkiwa kwamba atakuwa mfalme wa Israeli. Nitaka kuambia hivi jioni ya leo kwamba ndivyo Mungu alivyokuheshimu mimi na wewe. Mungu ametuheshimu sana. Mungu ametuheshimu sana. Tungetoa ushuhuda kwamba kila mmoja sogea hapo mbele atoe ushuhuda wake tangu alipoitwa, tangu alipookoka na kuitwa wito wa Mungu. Tungejua tulio wengi tumetoka mbali sana, hatukustahili hata kidogo.
Amen.
Wachungaji wenzangu hapo hapo, hata tungesema sisi wachungaji mmoja mmoja seme kwamba nani aliyestahili kwamba aitwe mchungaji, ungeshangaa hakuna mtu mmoja ambaye anasema nilistahili, ila ni neema ya Mungu tu iliyotuinua. Tungetafuta wainjilisti, tungetafuta wahubiri, tungetafuta kila mmoja aliyoko hapa mfanyie. Hakika mimi najuta kwa nini nilimtawaza Sauli, kwa sababu amerudi nyuma, siandamane nami tena. Niliweka neno kwake kwamba nenda Amaleki kama mfalme, kaangamiza chochote kilichoko kule, nataka ile Amaleki izaliwe kwa upya. Lakini yeye amefika kule ametamani nini? Ng'ombe na vinono. Hakika Sauli ameniudhi, hakika na ufalme wake na mvua. Si ufalme alipewa na Mungu jamani. Sasa wakati fulani katika nafasi yetu ya wokovu wetu tusije tukasahau Mungu aliye hai. Hata tutakapostawi namna gani, hata vipawa vyetu vitakavyonyanyuka namna gani, usije ukamsahau Mungu wako aliye hai. Hata wanangu, vijana wangu mnaoimba vizuri sana hapa siku zote, penda kuwa wanyenyekevu mbele za uso wa Mungu. Hapa limeonekana jimbo letu lote, sharika zote zipo hapa.
Amen.
Kama zipo sharika zetu zote hapa, kwa mtu uliokoka unatakiwa kuwasha moto hata katika usharika wako. Amen. Amen.
Amen.
Maana wewe ni chumvi, ni chumvi katikati ya watu wa Mungu. Wewe ni nuru katikati ya watu wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa nuru, maisha yako ya unyenyekevu unayotembea nayo, Mungu atakuinua. Hata kule pia Mungu atawainua hata katika usharika wako. Atawainua watu mbalimbali kwa sababu wanajifunza kutoka kwako. Wewe ni mwalimu kwa sababu wewe ni chumvi, si ndio jamani?
Amen.
Chumvi inaombwa kwenye mboga, inaombwa kwenye vitu ili tupate nini?
Ladha. Ladha.
Tupate ladha. Kwa maana yake unapoitwa chumvi, maana yake wewe ni ladha. Ni ladha, ni ladha, ni ladha. Katika ushirika wako wewe ni ladha. Katika jimbo letu wewe ni ladha. Kwa majirani zako wewe ni ladha. Kwa ndugu zako wewe ni nini? Ni ladha.
Ladha.
Kwa siku zote wewe popote pale wewe ni ladha. Jichunge sana kwamba ladha yako hiyo inamwakilisha Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Amen, watu wa Mungu.
Amen.
Inamwakilisha Mungu aliye
Hai.
Mahali pengine nisema hivi, unajua hata katika utumishi wetu, hata katika kuhubiri kwetu, sisi tulio wachungaji, kama watu watafahamu neema walionayo, hata idadi ya Wakristo haitakuwa hii, itakuwa kubwa sana. Mko watatu, ongezeke moja basi, ongezeke moja. Namaliza jamani, namaliza, nimesema na nusu. Hapo watu wapo watatu, hapo watatu. Huyu anafundisha hao watatu kwamba ninyi Wakristo watatu nyie mtakwenda kulihubiri neno huko. Kwa sababu wanafundisha huko hapa. Wanakwenda kuhubiri neno huko, Injili ya Mungu. Kwa hiyo mnakwenda kuvua kila siku mtu mmoja mmoja. Na hapa huyu anawacha hawa wamekaa tu. Wamekaa tu kanisani, wapo tu kanisani, lakini yeye anakwenda kuhubiri Injili. Yeye ndiye anakwenda kuhubiri Injili. Haya, nenda kuhubiri Injili, utapata mmoja, utapata mmoja.
Kila mmoja wetu na mtu mmoja mmoja. Beba yoyote huko. Umepata mmoja. Asante sana. Asante sana. Wewe, wanahubiri wapi injili huko je? Eh? Asante sana. Asante sana. Chukua jani yoyote utakapata wewe chukua. Si ndio tunafanya kazi ya injili jamani? Yule bado anaendelea kuhubiri. Ah. Amemaliza. Anahubiri huyu. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Haya, amehubiri Jumapili hii, amerudi na watu hao, wameongezeka kwa sivyo jamani? Lakini wote walianza watatu watatu. Haya, Jumapili inayofuata sasa ni Jumapili nyingine, mchungaji nenda kahubiri, kapata mtu wako mmoja. Na nyie wote watume wote wakahubiri moja moja. Ni makanisa mawili tofauti ambayo ili kanisa hili bomba. Ngoja huyo, ngoja huyo, ngoja huyo. Jamani, kila Jumapili itakaosonga huyu anapata mmoja kwa sababu anahubiri mwenyewe. Hawa watu wamekaa bila kuhubiri, sivyo? Lakini huyu amewafundisha wale watu na anawafundisha wanaokuja kwamba wakahubiri Injili. Kwa kila siku wanaongezeka. Lipi kanisa tulitaka tuwe nalo hapa kati ya mchungaji na mchungaji huyu na la mchungaji huyu?
Ili huku hili.
Ili huku. Tunalipenda ili huku.
Yes.
Haya, tukiyajua hayo na sisi tukayatende.
Amen.
Unapomjua Mungu, unapookoka kwa mfano, unakuwa tayari wewe ni mtumishi wa Mungu. Sawa wa Mungu.
Amen.
Unatakiwa kuwa kielelezo na kuwavuta watu waje kwa Yesu.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe kama kanisa hili hapa na mchungaji mbalimbali. Mbarikiwe vijana wangu kwa uchungaji. Na upako wa Mungu juu yenu mwe wachungaji. Asante sana. Lakini yote haya tunafanya kwa sababu ya unyenyekevu wa Mungu. Anasema.
Unaiandika, andika mstari wa 8 hadi 16, lakini naomba nisome 15 hadi 16. Miwili tu. Kuna jambo nataka niseme hapa, tukiingia tumwambie Mungu. Kama hujakapata, naomba usiendelee kufungua Biblia kwa kuokoa wakati. Mahali panasema hivyo: Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu
Ya amani. Narudia 16.
Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao.
Majibu ya amani. Amen.
Amen.
Inua kichwa chako nitazame. Yusufu alifungwa gerezani. Tambua thamani ya wito wako. Kilichofanya afungwe ni kwa sababu ndani yake alijua amembeba Mungu aliye hai. Alafu Farao amechanganyikiwa baada ya kuota ndoto ngumu, kawaita waganga wa kienyeji wakachemka, kaita washirikina na walozi wa mji. Walipofika pale wakasema, wewe Farao una akili sawasawa wewe, hakuna mwenye uwezo wa kupambanua hii ndoto. Alafu ghafla askari mmoja akasema, kapo kajamaa mle gerezani, kale kajamaa kana uwezo wa kufasiri.
Ndipo wakatuma askari, nendeni mkamtoe. Jambo la kwanza, wakamtoa mle gerezani, wakampitisha saluni anyoe apendeze. Jambo la pili, wakampitisha dukani avae apendeze. Niangalie usoni. Kilichofanyika ndani ya Yusufu ni ile namna ya kumtambua Mungu anayemtumikia uwezo wake. Naomba nikutie moyo mwana uamsho wa jimbo la Mbeya Mashariki. Hata wakubeze, hata wakudharau, usirudi nyuma. Iko siku watatambua thamani yako. Iko siku watajua umuhimu wako. Kanisa la Kiinjili sio lile la kipindi kile. Tumeamua haturudi nyuma, tunasonga mbele kwa sifa la Yesu aliye hai. Sema haleluya. Moyoni mwangu ninatamani. Walinitamkia neno gumu kidogo usharika wa Iwambe, wakasema tutaona kama utaenda.
Sharika uendi. Acha kujidharau, kaa kwenye nafasi yako. Iko siku utasababisha chuki yako
ijulikane katikati ya watu waliokumeza. Haleluya. Kama una imani punga mkono na punga mkono namna hii. Hebu inua mkono wako wa kulia tugonge namna hii, tugonge. Mwa! Niliwakumbuka nyie Mbeya Mashariki wao. Tulimgati mwa Yesu, tukiloma, tukiloma. Tulimgati mwa Yesu, tukiloma, tukiloma. Oh. Nilipewa dakika chache. Ghafla aliyekuwa mfungwa anakuwa waziri mkuu. Hata wakudharau, iko siku utakuwa waziri mkuu kwenye ulimwengu wa roho. Hebu niangalie kidogo usoni, hebu niangalie kidogo. Mgema Ulanzi. Ninyi Mgema Ulanzi. Mpita komo ni maarufu. Leo niitwe mtumishi wa Mungu kweli. Mungu hana upendeleo. Mwe. Mungu hana upendeleo. Nilipofika pale chuo kikuu Iringa pale, nikaona wanafunzi wengi. Sasa mimi nikasema ukifungua, unajua kile chuo ukifungua kwenye mtandao namna hii, unaona mmoja naye msomi anaitwa Chengula Felix.
Yaani huwa anafika pale tafakari,
Huwa anasema ni mkono wa Bwana umenibeba.
Wanadamu watakubebe, Yesu akubebe. Warudi nyumbani kumenoga.
Jamani, kilichofanya Yusufu akatoka gerezani,
Hakujipendekeza, hakutoa rushwa, hakufanya chochote, alibeba wazo la Yesu. Wana fellowship, bebeni wazo la Yesu. Acheni kusikiliza maneno ya watu, muombeni Mungu aachilie ufunuo. Nini kwenye fellowship?
Kwa kwanza ni tutakuja kwenye kanisa letu mpaka kieleweke. Yaani mpaka kieleweke.
Kwa hiyo kauli mpaka ki shetani ameze wembe. Hatujinyongi, tunaokoka. Simama kwa miguu yako tufanye maombi machache. Simama tufanye maombi machache hapa. Tunatamani kuona tunawasha moto, simama.
Jina lako Yesu, jina lako Yesu lina uweza,